Kwa jina naitwa Musa Hassani Omari, baba mzazi wa marehemu. Naitwa Sefu Musa Hassani. Taarifa, jinsi ya kupata taarifa, nilianza kupata taarifa za awali za utata ambazo zilishindwa nielewe mapema ni jambo gani lilitokea. Baada ya hapo nikafanya utaratibu wa kwenda mpaka mahali alipokuwa anaishi kijana. Nikaenda kuulizia kwanza, jamani, vipi huyu mtu ana muda gani kuja hapa nyumbani? Kasema huyu mtu mbona yupo? Kaambia ehe, sema hata asubuhi alitoka anaenda kazini, tena na hela yake ya umeme alilipa. Wakaniuliza kwa nini? Kaambia kuna taarifa nimezipata ambazo zimenifanya sintofahamu. Kaambia nimesikia bwana kijana amepigwa risasi, kwa taarifa za awali ambazo nilikuwa sijazipata kamili. Baada ya hapo nikafanya marejeo ya kwenda kazini kwake, mahali anapofanyia kazi. Nikafika pale nikauliza muhusika wa pale, kwa jina wanamuita baba yetu waliozoea pale. Kanambia bwana, huyo kijana kweli alienda, ila na sisi hatujapata mrejesho ulioko kamili. Sasa wakati napambana kutafuta namba ya vijana ambao wametumwa waende wakaangalie, nikapigiwa simu na nesi, kwa sababu nilikuwa tayari nishapiga simu kupitia simu ya kijana ambaye ni marehemu. Baada ya hapo yule nesi wa kule kaona ile namba akanipigia yeye na namba yake. Akanambia sasa hizi kaka, nikamwambia salama, wewe ndio ulipiga simu kwenye namba hii? Nikamwambia ndio. Nikamwambia kuna shida? Akanambia mimi nimekuuliza kwa sababu kuna jambo limetokea na huyo mtu yuko kwenye hiyo hospitali yako. Akanambia ni kweli, lakini huyu mtu yuko majeruhi, yuko ICU. Unaona? Baada ya hapo akakata. Alivyokata basi mimi nikafanya prosesi zingine, ndio nikapewa namba ya huyo bwana hapo Bakari, nikawasiliana naye. Baada ya kuwasiliana naye ndio tukapeana maelekezo. Baada ya hapo nikamwambia subiri kwanza, kuna utaratibu hapa na utengeneza kwa ajili ya nauli. Basi baada ya pale namaliza kuongea, nikapigiwa simu na shemeji yangu ambaye bwanake ndio yule pale yule aliyekaa na Bakari hapo. Kaniambia shemeji, kuna mtu nilimpigia simu pale Karatu ambaye anajua pale hospitali ameenda na namjua huyo kijana. Jibu ni kwamba huyu mtoto amefariki. Nikamwambia shemeji yangu ni kweli au? Akanambia mimi ndivyo nilivyoambiwa, ila kwa sababu hatujafika wote, hebu fanya mchakato utoke huko uliko Uje tukutane duka bovu. Kaambia basi haina shida. Mimi nilitoka hapa saa 1. Panda kidaladala, kashuka duka bovu. Kawasiliana na mwenzangu pale, akaja pale tukaonana, wakanichukua. Tukaondoka, ndo nikawa nawasiliana na huyu bwana. Ndo pale mahali tukafanyaje? Tukapishana.
Hapo umeshajua ameshafariki?
Nilishajua, ila nilichokuwa nataka nikijue zaidi ni kwenda kuhakikisha kwamba ni kweli kwamba amekufa. Kwa hiyo ndipo tulipoungana na mwenzangu, ndipo tulipoenda kule. Kufika kule kweli tukahakikisha, tukamwona kijana, tukamwangalia vizuri. Kaambia mwenzangu, na wewe umeona? Akaniambia nimeona. Kaambia basi cha kufanya tu taratibu mwingine. Kwa hiyo tukaendelea sasa kuungana na huyu bwana kutumia simu ili kufanya huo mchakato uende. Basi baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa tumemgeuza tukamwangalia kidogo, kaangalia upande huu kama ana fimbo zimechapwa, kamwangalia huku hivyo. Basi tukaona hii kama ni fimbo au ni nini, kwa sababu mtu ishatokea, unajua unaweza ukachapwa fimbo alafu mwili ukaja ukapoa, ukakuta ile sehemu imefanyaje, ukakuta ile sehemu imetulia, imenyanyuka. Basi sisi tukaachana na hiyo, inabidi tu tuendelee na mambo yetu mengine. Postmortem walifanya jana. Baada ya kufanya, walivyoangalia ndani ndo wakakuta ile ini limechujia damu. Basi pale walimpasua. Walimpasua wakachukua na sample kwa ajili ya kupeleka kwa mkemia mkuu ikapimwe zaidi. Basi kawa pale walivyomaliza ndo wakaendelea kumshona, kashona wakamaliza, sababu walimfanyia hadi kichwani kumwangalia zile sehemu ambazo zilikuwa zimevimba zile. Basi wakaangalia angalia pale, wakawa wanagonga na ile fuvu pale kuangalia labda limepasuka na nini. Bahati nzuri ikawa ile fuvu halijafanyaje, halijapasuka. Awali katika tukio lilivyoanza, yani katika kuambiwa, maana wao si walipita pale getini, walivyopita wakawa wanawaangalia. Baada ya kufika mbele, kama nakaribia geti lingine, wakaona mbona kama vile tumekosea njia, wakarudi. Baada ya kurudi, ile geti silikuwa bado liko wazi pale, wakaona ile geti imefanyaje, imerudishiwa. Baada ya kurudishiwa ile geti, wakafanyaje? Wakawauliza, nyinyi mnaenda wapi? Kaambia bwana, samahani, sisi tumekosea njia. Unaona bwana. Baada ya kukosea njia, wakaambiwa wapaki nini? Pikipiki. Walivyopaki pikipiki, wakaambiwa shukeni. Walivyoambiwa washuke, wakaanza kuwapa adhabu. Basi kwa mujibu wa vijana wakajua tu hizi ni viadhabu tu vidogo vidogo. Kwa mafikiri yao wakajua kwamba tukipewa hivi adhabu, hawa mabwana labda wataturuhusu watuonyeshe njia. Lakini sasa sio hivyo ilivyokuwa walivyokuwa wanafikiria wao. Kwa hiyo ikaendelea ile adhabu, wanakuambia wamewekwa miguu juu ya ukuta, kaweka mikono chini, kwa hiyo kichwa na mikono iko chini.
na miguu iko juu. Wakaanza kula bakola, baadaye ndio hali ikaendelea hivyo. Sababu kama mtu anaweza akakuomba msamaha mara ya kwanza, mara ya pili, ukashindwa, ina maana ulikuwa na dhumuni gani? Ina maana dhumuni ina maana kwamba wewe ulikuwa hauhitaji msamaha wowote, lakini kwa kuona wale ni vijana wakaona hizi ni sheria za kiaskari, lazima tuwatii hawa mabwana. Lakini mwisho wa siku yaliyokuja kutokea ndo kama hayo. Yaani binafsi yangu mimi, kwa binadamu yoyote anapokosea na akakuomba msamaha mara ya kwanza, mara ya pili, lazima uwe na imani, lazima uwe na imani ya kumsamehe yule mtu. Pamoja na kusema kwamba ulimpa viadhabu, ungemsamehe yule mtu, unamsamehe yule mtu na kumuonyesha njia kwamba bwana, wewe sawa, amekosea, ameomba samahani, yameisha. Basi njia mliokuja nayo mnaenda sehemu gani? Sehemu fulani. Basi tokeni muende, labda muende mpaka sehemu fulani, mtakuta njia ambayo mnaenda huko mnakota. Lakini haikuwa hivyo. Ami kama baba imeniumiza sana, kwa sababu tu mimi sina uwezo ule wa kupambana na mambo kama hayo, na ndio maana nikaona wacha mimi niendelee kuwasikiliza wao watakachosema na nini, lakini cha umuhimu ndio hivyo.